Kweli linajirudia rudia. Bwana asifiwe sana. Watu ni kweli tunataka kwenda mbinguni. Unaendaje kwa mtu ambaye huna uhusiano naye? Tunapotaka kwenda Dar es Salaam, lazima mtu ajiulize nitafikia kwa nani ambaye wana uhusiano naye. Naenda Dodoma, unaenda Dodoma tu unafikia kwa nani? Bwana asifiwe sana. Huna wenyeji. Sisemei watu wenye nafasi ambao wanafikia gesi. Wewe ambao unataka kwenda Dodoma, unataka kwenda Mwanza, lazima uanze kutafakari, maana wewe ni kapuku. Utafakari nitafikia kwa nani ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Leo watu wanataka kwenda mbinguni, uhusiano na mwenye mbingu hawataki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaona watu wana mahusiano, mke na mume kuna mahusiano. Mfano saa hizi chukulie mfano Mama Bihudi, saa hizi Baba Bihudi hayupo. Hivi Mama Bihudi hapa tulipo anajua tamu mnada aliyopo, hata kirudi anajua narudi saa ngapi, kwa sababu wana mawasiliano. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui yuko kwenye mnada gani, lakini Mama Bihudi lazima ajue. Mbona wake zenu au waume zenu akiwa hayupo mnawasiliana mara kwa mara, tena halali hata bila kumpigia simu. Bwana asifiwe sana. Halali bila kumpigia simu. Kina mama Doto hao. Bwana asifiwe sana. Leo hutaki kufanya mahusiano na Mungu ambaye unatazamia kwenda wapi? Kwenye mbingu yake. Kanisa, maana ya kusali ni kutafuta mahusiano na nani? Na Mungu. Leo nani hapa ana mke wake au mume wake anamaliza wiki hawajapigiana simu kama hayupo? Tusemee wale ambao wako mbali, kweli inawezekana. Leo tumekuwa watu waabudu wa Jumapili tu. Huyo Mungu gani ambao unasubiri kumwendea? Bwana asifiwe sana. Wewe umeshindwa kufanya mahusiano naye na unatazamia kwenda kwake. Mafuta hayaazimwi. Hauwezi kuishi kwa imani ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuishi kwa imani ya mchungaji. Huwezi kuishi kwa maombi ya mkeo wala mmeo. Huwezi kuishi kwa ufunuo wa zamani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila mmoja ajibebe msalaba wake mwenyewe. Mchungaji naye ana msalaba wake. Kama unaweka imani juu yake, huwezi kuingia mbinguni kwa imani ya mchungaji. Huwezi kuingia mbinguni kwa maombi ya mume wako au mke wako. Bwana asifiwe sana. Kila mtu analazimika kuomba, awe mke awe mume, kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe. Wakati wa maandalizi ni sasa, si wakati wa kuomba dakika ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu leo tunaishi katika dhambi, halafu tunataka tuombe baada ya kunani. Wewe umeshindwa kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu na uko kanisani, unataka kufaidi vya duniani Sana.